Yes, mwana wa Mungu huwezi amini, leo nimeabudu katika kanisa la Betheli lililopo Phantom mjini Kahama, na hapa pia nimeona uwepo wa Mungu. Lakini pia baada ya ibada kumalizika, niko na mtumishi wa Mungu ambaye anafahamika kwa jina la Peter, lingine atamalizia mwenyewe. Na hapa tunataka kufahamu tu vitu vingi kutoka kwake. Mtumishi wa Mungu, karibu kwanza ujitambulishe, alafu baadaye tuzungumze naye mawili matatu.
Amina. Kwa jina naitwa Mchungaji Peter Jonas Samuel Mpega. Namtumikia Mungu katika kanisa hili la Betheli Assemblies of God lililopo hapa eneo la Nyasubi nyuma ya shule ya Loken Hill hapa mjini Kahama.
Okay, asante. Mtumishi wa Mungu, leo umezungumzia katika mahubiri yako namna kuwaombea viongozi hususan wa serikali. Nini kilikusukuma mpaka ukaamua kuhubiri hivyo katika ibada tarehe 28 mwezi wa kwanza 2024?
Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa kuwa kama neno linavyosema katika kitabu cha Malaki sura ile ya 2 mstari wa 7, tumepata neema sisi wachungaji na watumishi mbalimbali kuwa wajumbe wa Mungu. Kwa hiyo nimesimama katika zamu yangu kama chombo tu na nikataka Mungu aseme na watu wake. Kwa hiyo napataje kujua Mungu anataka aseme nini na watu? Ni pale ninapojinyenyekeza mbele za Mungu na kumuuliza Mungu, ni nini unataka kusema na mimi, unataka kusema na watu? Kwa hiyo katika kuomba Mungu akanipa ujumbe huu, akanipa maandiko hayo na ujumbe huo kuhusu kuomba. Mungu akasema na mimi, tatizo saizi vitu vingi havitendeki kwa watu wake kwa sababu watu hawamuombi Mungu. Watu wameacha msingi wa kuomba, wanakalia maneno tu. Kwa hiyo hii ndio imenisukuma nije nilete ujumbe huu na Mungu atusaidie ili tuweze kubadilika. Tukumbuke ni wajibu wetu kuwaombea viongozi wakubwa wa nchi badala ya kukaa vijiweni kulalamika, kusengenya, haisaidii. Kumbe Mungu anataka tumweleze yeye. Yeye anaweza kuwalinda hao, yeye anaweza kuwapa hekima, yeye anaweza kuwapa busara, yeye anaweza kuwapa maarifa akaliongoza taifa katika misingi ya haki na kweli.
Na mtumishi, tumeona baadhi ya waumini ama baadhi ya makanisa hawana imani namna kuombea waumini ama wa viongozi wa serikali. Lakini pia wengine wanaamini kwamba kila mtu atajiombea mwenyewe. Ni jukumu letu sisi wa Tanzania wote kuombea viongozi, na tusipoombea labda ni madhara gani ambayo yakatokea endapo sisi waumini au viongozi wa kanisa watakaa pembeni kutowaombea watumishi wa serikali.
Madhara ni makubwa sana ya kuto kuombea viongozi wa serikali. Madhara yake ni nini? Wale watu, unajua binadamu yeyote yuko kama roboti. Yuko kama roboti, au nitumie mfano wa karibu kama TV tuseme. Unaona TV zina remote. TV ile usipoiwasha haiwaki. TV ni wewe ndio unayechagua uweke channel gani pale. Sasa ndivyo tulivyo sisi. Usipoongozwa na roho wa Mungu, utaongozwa na roho ya shetani. Kwa hiyo sisi tunatumiwa ni kuna aina tatu. Kuna roho ya Mungu ndani ya mtu, kuna roho ya shetani ndani ya mtu, kuna roho ya mtu ndani ya mtu. Sasa huu mwili unatumiwa na makundi hayo matatu. Ni wewe tu sasa. Ukijitambua utamkataa shetani, ataondoka ndani yako. Utauondoa ule utu. Ndio maana tunaomba ili utu wa kale, tabia za kale ziondoke. Sasa ukimruhusu Kristo aingie ndani, yeye mwenyewe anasema kama alivyosema kwa waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari wa 6 kuendelea, tukinyenyekea sema atatutengeneza na kututhibitisha na kututia nguvu. Kwa hiyo ni jukumu letu kuwaombea hawa watu ili Mungu awalinde, shetani asiingie ndani yao. Roho ya shetani ikiingia ndani yao atawatumia kuleta mabaya na taifa litakutwa na mabaya kwa sababu ya matendo yao mabaya. Kwa wasomaji wa Biblia wanaweza kujua Daudi alisababisha mabaya kwa sababu tu ya dhambi yake, watu wengi wakafa kwa sababu ya dhambi yake. Lakini watu wanaweza kujua Sauli alisababisha taifa la Israeli likapata shida kabisa. Lakini mnaweza kujua baada ya Suleimani mfalme kufa, mtoto wake alipokuja kukalia kile kiti, unaona wazee waliofanya kazi na baba yake wakamshauri, akakataa ushauri wa wazee, akataka ushauri wa vijana. Badala yake mabaya yakaja, nchi ikagawanyika. Kwa hiyo pasipo kuomba, wapenzi, niliwahi kusikia Rose Muhando ameimba, taifa pasipo maonyo, taifa pasipo maombi linaangamia. Kwa hiyo madhara ni makubwa, nimeongea machache, lakini madhara ni mengi sana. Ndio maana tunapaswa kuwaombea hawa viongozi ili Mungu awape hekima, waweze kuongoza kwa hekima, waweze kuongoza kwa maarifa. Nitumie fursa hii tu kutoa mfano wa karibu. Unaona Mheshimiwa Magufuli alipoichukua nchi hii, ndani ya miaka 5 yake ya utawala, mnaweza kuona wapendwa, jinsi ambavyo Tanzania imebadilika. Flyover tulizoea kuziona Kenya, Lakini leo tunaziona Tanzania stendi nzuri nchi yote wapendwa, mnaweza kuona nchi hii ilikuwa haina ndege kabisa, lakini mnaweza kuona ameacha madege, ameacha vitu vingi vya thamani. Nchi imebadilika, bwawa leo linajengwa wapendwa, karibu tutapata umeme wa kwetu wenyewe, kitu ambacho ni akili ya Nyerere. Wamekuja marais watatu, miaka 30 imepita, hakuna aliyethubutu, lakini yeye ndani ya miaka 5 imewezekana. Kwa nini? Kila kitu alisema tumtangulize Mungu mbele, na alitusihi Watanzania asema mniombee. Kwa hiyo unaona, kwa kuwa Watanzania tulimwombea, Mungu akamjalia hekima, akaendesha nchi kwa hekima na akili, tukayaona maendeleo.
Okay, kwa kumalizia mchungaji, labda tunataka kufahamu kutoka kwako, kuna haja yoyote ya waumini kuelimishwa juu ya namna ya kuombea viongozi wa serikali?
Tena serikali ilipaswa kuwekeza sana katika eneo hilo. Ninasikitika sana kwa sababu serikali imekuwa nyuma, haijikiti, haiwasogelei watumishi wa Mungu wenye roho wa Mungu ndani yao, ili kuwafanikisha, kuwawezesha kufanya injili ya kweli, mafundisho ya kweli yafike mpaka vijijini ndani. Leo injili ni gharama baba yangu. Na sasa ndio maana Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa? Watahubirije? Sasa vyombo vya redio ambavyo wanasikia mpaka vijijini, unakuta mtumishi wa Mungu ana ujumbe wa Mungu mzuri, lakini hana uwezo wa kwenda kulipa kipindi pale redioni. Kwa hiyo mimi nafikiri serikali iamke na yenyewe itoke katika usingizi, iwasogeze watumishi wa Mungu, iwaweke karibu, iwape fursa ili waweze kuwafundisha watu mpaka walio vijijini wajue kuomba, waliombee taifa, waombee hawa viongozi, taifa letu litakuwa salama wapendwa.
Naam, Mbantu Media, mimi naitwa David Kiluzia, lakini nasema leo nimesali katika kanisa la Betheli ambalo lipo Nyasubi mjini Kahama, nyuma tu hapa ya shule ya Rocken Hill. Amini usiamini kwamba Mungu anakumbushwa kwa maombi. Kama una vitu vya kuomba ama kuna vitu unavihitaji kutoka kwa Mungu, basi mkumbushe kwa njia ya maombi. Hamna namna nyingine ambayo unaweza kumkumbusha Mungu, maana huwezi kukutana na Mungu ana kwa ana, ila maombi yanaweza kukutanisha wewe na Mungu. Kutoka hapa Nyasubi Phantom, kanisa la Betheli, mimi ni David Kiluzia, asante.